Wakati tunaanza maandalizi yetu ya Ruangwa Marathon, tujue kabisa kwamba safari hii tunatakiwa tuupeleke moto mkubwa kabisa Ruangwa, sio moto wa kitoto. Tunaupeleka moto na safari hii tutaingia mapema kabisa pale. Tutaingia kama siku ya Alhamisi, Ijumaa tu amshe pale Ruangwa, na hii yote ni heshima. Tunaenda kumpa heshima Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu pale ndio kwake, na hizi ni mbio zake, umeelewa? Kwa hiyo tujiandae na Ruangwa Marathon. Sisi Wasafi Jogging tutaendelea kufanya mazoezi hapa Coco Beach kila siku, na nyinyi makundi marafiki ambao mtakwenda na sisi Ruangwa, mtakuja kushiriki na sisi ili tukienda tuende vizuri kule. Umeelewa jamani? Si mko tayari kwenda Ruangwa? Ruangwa tuko tayari?
Wana jogging, mambo vipi? Tuko poa? Poleni jamani. Tulikuwa pamoja sema ikaeka ndio maana hatujaonana. Mimi mwenyewe nilikimbia. Sawa, sisi PMBet tuna furaha kubwa zaidi kujumuika na nyinyi. Tuna kipindi cha muda mfupi lakini tunafurahi kujumuika na nyinyi. Mimi naitwa Kaina, ni afisa uhamasishaji wa PMBet na leo nimekuja hapa jambo moja tu ambalo limenivutia na nikasema hapana, Maulid ni balozi wetu wa PMBet. Lakini jambo kubwa kutoka PMBet tukasema sisi tunapenda michezo, sisi ni wana michezo, na sisi tukiwa kama mabalozi wa michezo hapa Tanzania tumefanya vitu vingi zaidi. Tunaendeleza michezo ya ngumi, wenzangu wale wa masumbwi, lakini pia tumedhamini timu mbalimbali za ligi kuu soka Tanzania bara ambazo PMBet sisi tupo nazo pamoja. Lakini mbali na yote tupo na wanajogging ambapo Maulid ndiyo ambaye anatuongozea gurudumu letu la kuhamasisha michezo. Na kutokana na yote hayo tumetoa tuzo. Hii ni tuzo ya heshima kutoka PMBet ambapo tumeamua kumpa Maulid kutokana na mchango wake mkubwa sana ambao anaufanya, ambao anatunga mkono nasi PMBet katika kuendeleza michezo na kufanya michezo inakuwa kitu kipaumbele kwa watu wote. Leo tumekuja na tuzo hii ya heshima bwana, hii. Yaani hii ya heshima kabisa. Tukasema hebu kwanza Zuu nisaidie hapo. Saidie simu hii ama Hii tuzo ya heshima kutoka kwetu PMBet.
Bwana, hii ni tuzo ya heshima na mimi nimeipokea. Hakika kusema kweli, unapopewa tuzo kama hii manake umeheshimika. Unaelewa bwana? Na huu si mchango wangu mimi peke yangu, huu ni mchango wetu sote. Huu ni mchango wetu sote. Sisi kama Wasafi Jogging Club yetu tumekuwa tukihamasisha sana mbio hizi za pole. Kwa hiyo mimi wakati nakabidhiwa tuzo hii, na mimi tuzo hii pia nairudisha kwenu nyinyi Wasafi Jogging Club yetu.
Sio tuzo tu Maulid. Bado.
Bana, naambiwa bado kuna mambo mengine hapa.
Bado.
Bado naambiwa kuna mambo mengine. Kwa hiyo kusema kweli nimeipokea.
Sawa, lakini tumeambatanisha na zawadi ambayo leo tunamkabidhi Maulid. Hii ni gift card kutoka kwetu PMBet. Unbox mwenyewe hapo. Hii ni kadi ambayo yenye thamani ya shilingi milioni 1 ambayo tunamkabidhi leo Maulid Kitenge akiwa kama balozi wetu, lakini akiwa kama miongoni mwa watu ambao mhamasishaji bora wa michezo. Balozi, kadi hii ambayo itamfanya aende kufanya manunuzi yoyote ile ya vifaa vya michezo. Ni kadi yenye thamani ya milioni 1 Maulid.
Bana, hii ni kadi kama ulivyosikia, kutoka Just Fit ambao wamenikabidhi PMBet. Wao wananiambia nikafanye manunuzi, na hili ni duka la vifaa vya michezo, na wao wamejua kabisa kwamba mimi ni mwanamichezo, ni mkimbiaji wa asubuhi na jioni.
Kwa hiyo na mimi nitavitumia vifaa hivi vizuri kabisa kwenda kuvichukua, alafu tutakimbia pamoja kule Ruangwa, maana ni vifaa vingi hivi, na mimi nikishavichukua hivi kwenye klabu yetu nitaangalia nani anayumba yumba kidogo, nani anayumba yumba na vifaa,
Vitu vidogo vidogo hivi.
unasikia, vitu vidogo vidogo vile, na mimi nitaangalia nani anayumba. Sasa bwana, kamata kiatu hiki hapa au kamata kajezi hiki hapa. Kwa hiyo bwana, mimi nawashukuru sana kusema kweli, hii ni heshima kubwa ambayo wamenipa ndugu zangu wa PMBet, na hii ni kuthamini kusema kweli kazi ambayo sisi tunaifanya ya kuhamasisha michezo na michezo, hasa mchezo huu wa mbio unakufanya wewe zile safari za hospitali unazisahau, foleni si za kwenda kusubiri dawa hakuna tena, kwa sababu hii ni tiba kamili. Ukiwa unafanya mazoezi kila siku unaepuka magonjwa yasiyo nini. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi wito wangu kwenu nyinyi ni kufanya mazoezi. Fanyeni mazoezi, utaishi, Mungu atakupa umri mrefu, kwa sababu magonjwa yale utaepuka, kwa sababu magonjwa yanakufanya unakuwa weak, na ukishakuwa weak tena ndio hali inakuwa nteteme nteteme, umeelewa eh? Watu hawakawii tena bwana kusikia jamaa bwana tayari bwana tumeshamzika. Kwa hiyo
Maulidi unaposema wiki kidogo kuna watu wanachanganya, nafikiri kama dhaifu.
unakuwa dhaifu.
Yaani wiki ni kwa Kiingereza.
Sawa.
Sawa
Sawa bwana, sisi tunashukuru sana. Kwa hiyo zoezi la keki hapa ndo litaendelea, lakini tuwaambie tu Maulid, PMBet tupo pamoja na nyinyi wote.
bwana.
PMBet tunahakikisha kwamba kila mtu anafurahi kutoka PMBet, na sisi ndo jukumu letu.
Sawa.